Habari za hapa kwa mguu. Kwa hiyo ninatembea kuangalia vijana mnavyojishughulisha. Kwa kweli ningefika hapa afu nikakuta unafanya vitu vya kiuni ningekushughulikia. Huu wimbo ni wa nani huu?
Wimbo hapa nafanya
Huu si ndio ule wanaume huu? Eti wewe fundi? Sio huu wa hivi.
Huu ndio wanaume.
Ndio huu.
Unaniwaza ili niweze kufanya kazi hizi.
Hongera sana.
Fundi hana hata viatu buti hana.
Na ndio maana nikasema, ndio maana najua kijana wangu umeongea jambo zuri sana. Kwa kweli mafundi lazima pia mzingatie na usalama. Unavaa kiatu kigumu mguuni. Leo nitafanya mpango nikupe ofa ya kiatu hapa, sawa? Hongera sana. Ugumu wa kazi unauonaje? Mpelekee mic hii.
Sana mheshimiwa.
Ugumu wa kazi.
Kazi kweli ni ngumu sana mheshimiwa.
Ndio.
Vifaa ni adimu.
Ndio.
Hali ya hela za kununua vifaa hatuna.
Ndio.
Kweli hali imebana.
Ulikuwa na maombi gani kwa serikali?
Nilikuwa naomba serikali tuangalie na sisi tuweze kupata hata mitaji kidogo tuweze kununua spana, buti, maovaroli, mitaji kwa ujumla.
Ndio. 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 Hongera sana. Una familia?
Ndio, na familia.
Na watoto wangapi bwana?
Na watoto wanne.
Hongera sana. Na nimesema kwamba lazima tuzaliane.
Sawa kabisa mheshimiwa.
Hongera sana. Produce baba.
Elimu bure sasa acha tuzae.
Kama ulikuwepo vile, endelea kutumia hiyo fursa.
Sawa.
Ndugu zangu wa Tanzania, sasa nataka niweze kukagua haya mazingira. Kijana wangu, habari za wakati kama huu?
Salama.
Unaendeleaje bwana?
Naendelea salama.
Vipi vifaa hapa?
Vifaa sibu.
Unatengeneza?
Nashirikiana na fundi wengi halali kabisa.
Ngoja tuone mimi maana yake mimi mwenyewe vile vile kwenye pirika pirika. Kwenye hii pirika pirika niko vizuri vile vile. Ile tairi limepoteza shule. Hamna ile shule. Hebu ninyanyue kadi hapa. Sasa hebu wacha tufike hapo dukani tuangalie tunachofanya. Muuzaji hapa yuko wapi? Muuzaji yuko hapa ndani? Salama kabisa. Achana na mambo ya mambo vipi? Sema shikamoo.
Shikamoo mzee.
Marahaba, habari ya wakati huu?
Safi kwema.
Salama kabisa. Nimeamua kupita hapa ili kusudi tuweze kutazama tuangalie changamoto tunazokutana nazo. Duka lako linaitwaje bwana? Hebu mwelekee mic. Jina lako linaitwaje bwana?
Likasa Auto Spare Parts.
Linaitwa Likasa Auto Spare Parts.
Likasa Auto Spare Parts.
Amhangaiki na kuiba iba vifaa kidogo.
Si hatuibibi.
Nyinyi mnatoa vitu quality.
Tunatoa vitu vizuri original.
Hongereni sana. Bidhaa zenu mnatoa wapi?
Tunatoa India hizi.
Mnaagiza kutoka India. Hongereni sana. Marisiti mnatoa, naona mna mashine ya EFT hapo.
Asante sana, mashine ipo ipo.
Hongera sana. Nimeona na mashine nyingine hii. Una mashine mbili?
Mashine mbili.
Hongera sana kijana.
Asante sana.
Chapa kazi. Unaitwa nani?
Naitwa Likasa.
Ulitaka amani, ulitamani serikali kuiambia kitu gani?
Serikali tuangalie tu kwa upande wa receipts, yani na watu wanalalamika sana.
Hongera sana. Leo umejisikiaje kuona maji wamefika?
Nimejisikia niko vizuri, niko vizuri.
Hongera sana. Utetemeki tetemeki kidogo.
Hamna, niko vizuri.
Haya, hongera sana kijana wangu.
Asante sana.
Hongera sana. Kodi unalipa, kodi unalipa.
Kodi nalipa vizuri.
Lipa 500 hapa tuone kama kweli unatoa kodi.
Wao mpe 500 jamaa.
Haya, itachukuliwa huku. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa kweli kama nilivyosema, lazima tuweze kuwapongeza vijana kama hawa. Njoo kwanza rafiki yangu, pita hapa. Wewe unazo tairi nzuri sana, hongera sana. Na nitoe labda rai kwa wafanyakazi wote wa serikalini. Leteni magari yenu mahali hapa tuweze kuyatengeneza mara moja, na vile vile kuweza kununua spare zinapatikana mahali hapa. Kwa wale watu wa mpira, wale watu wa timu za mpira wa miguu, wao wanahangaika hawana viungo. Hapa viungo vinapatikana.
Sawa sawa.
Viungo ni kama joint hapa.
Bolti, nati.
Bolti na nati. Kwa hiyo nati wa, nati wa, bolti wa, bolti wa. Hongera sana kijana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana Watanzania.